Naam, hii ni Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 9 saa za Afrika ya Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibuni sana ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu, na natumaini kwamba mambo yanakuwa ya kwenda sawa. Big up sana kwa Kizabe Ayeba, big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele, big up sana kwa the only one King, King Sele kutoka USA, na wote ambao wako wanazidi kuifuatilia Baraka1 TV. Tunashukuru kuona kwamba tunazidi kuongezeka na tunazidi kuwa wengi kuwa pamoja na B1 TV. Dieudonné Butoto, big up sana. Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jab kutoka Afrika Kusini, pamoja na Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mangombe, Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Jacques Bahati, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko na kuwa pamoja na Baraka1 TV. Big up sana na kuendelea kuwa pamoja na sisi ndugu zangu. Leo nimepata malalamiko mengi sana ya watu wengi ambao nimeweza kuhojiana nao, wameweza kuleta malalamiko yao mengi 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 mengi, na zaidi sana yote yanaelekea kwa upande wa serikali. Sasa yapo yanakuwa na utofauti utofauti. Kuna utofauti ambao uko hivi: malalamiko dhidi ya jeshi la Fardc, kazi mbovu ambayo wako wanafanya, wako wanakula rushwa, wako wanaungana na adui, wako wanapitisha adui, wako wana create misunderstanding na wazalendo, vitu ambavyo ukija kufikiria kama vile mwananchi wa kawaida unasema kwa nini tuko na jeshi la namna hii? Hili ni jeshi la namna gani? Hili jeshi ni jeshi la namna gani? Jeshi ambalo halina hata huruma na wananchi. Jeshi ambalo hapana, ni aibu, ni aibu sana. Jeshi ambalo liko klasi mu Afrika, jeshi la 8. Bosi kutokana na hii vita ambayo Rwanda imetuonyesha hapa, kama tutachukua ile nafasi ya 8 tena. Siwazii kama ile nafasi ya 8 tutabaki nayo. Hii itatuporomosha mpaka tutashangaa. Unaona? Lakini tuko na jeshi kubwa. Watu sijui roho zao zimeenda wapi. Watu washapenda rushwa, watu wanapenda fedha, watu wanapenda kuiba, kwenda kujenga nje, kupeleka watoto wao nje. Sasa tunajiuliza nchi hii tutaiachia nani? So hilo utakwenda kusikiliza mtu ambaye anajiita kwamba mzalendo, msemaji wa wazalendo wote mu Republic. Iko maneno mingi ambayo ni muhimu sana kama tutasikiliza. Ila kabla ya kwenda huko kote, kwamba nikwambie tu, kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ungana na B1 TV ili kuweza kurahisisha operation hiyo. Namba zetu hizo hapo, tuwasiliane na mambo yote yatakwenda sawa. Na pia usikose kutembelea Baraka1 TV channel 2, ambako pia utakutana na baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose pia kushare na kusubscribe B1 TV channel 2 pia na kulike, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata mambo mbalimbali. Kama unavyojua hapa kwetu sisi kukupa wewe taarifa kwa wakati na yenye mantiki ndiyo jambo ambalo tunalipea kipaumbele. Hebu tuende tusikilize kwanza hii alafu tuje turudi.
Wazalendo wote wa Kongo na wa dunia nzima. Tunakuja kutizama ma audio na mavideo yote na maandiko yenye kuwa katika marezo sosio zetu wa kutupa information na kujua kuangalia mambo jinsi inavyotembea katika front zote. Inaonekana katika yote ile kama Fardc kweli, Excellence Felix Antoine Tshisekedi hana tena jeshi, hana tena jeshi. Fardc haionekani tena kama ni jeshi ya rais au jeshi ya Kongo yenye kutumikia Kongo. Sasa vile wengine wanaisema kama ni force armée rwandaise déployée au Congo, ni kweli, preuve ziko wako wandugu. Niwatumia hii picha ingine tuliona magrupe zingine na mwisha kuiona nyinyi wenyewe Isi groupe jinsi textuellement siko napitikana huku ku Sud Kivu na njo vile unapitikana ku Nord Kivu. Un général wa kule, mtoto wa pale wa kule Nord Kivu nje kwa général kule, lakini anaima wazalendo mabunduki na masasi na vyote, anawaima juu ya nini? Anawatosha kwenye ligne de front juu rebelle akuye aingie, na rebelle kama anapiga risasi wao wanarudia nyuma, alijua apane mwingine. Kumbe hii armée yote ya FARDC kweli ni Forces Armées Rwandaises déployées au Congo, c'est vrai. Jina kumbe yenye baliua Banyarwanda balitriquer ile wakati ya Sun City, balitriquer baka puisque ilikuwa ka FAC, Forces Armées Congolaises, lakini wakati walifanya 1 plus 4 ndio ikageuka FARDC. Kumbe banyano balitiaka ile jina tu ya kusema itakuwa Forces Armées Rwandaises déployées au Congo. C'est vrai. Puisque bitu tu na vivre Sud Kivu, ndio batu Nord Kivu biko na vivre. FARDC iko naanza fukuza wazalendo kuma ligne de front. FARDC ndio iko na katalia kuima bazalendo vifaa. FARDC ndio iko naima leo kama kazi litombese, puisque ba FARDC balikia kufukuza bazalendo pale pale Nyangezi, bakabaima na munitions na vyote na biko nayo, na ile ile politiki banaingiza ba Burundi. No, musibasaidie kama nabasaidia gouvernement yetu ndio nasema kama nabasaidia na mumtoke basi, sino hamko mpolitike yetu, muko hapa juu ya ma acte tulisigner na mwe ya kutusaidia, na kama mtatusaidia mfate benye sisi tunabambia, na njoo biko nafuata benye biko nabambia, msipigane. Kama muna tunaenda piganisha M23, hapana, mtoke, tuko na observer ma cessez-le-feu, mais tumwache yeye akuye tu. Ile mambo ku Nord Kivu ilifanyika na huku kwetu Sud Kivu iko nafanyika. Leo hivi nasikia masasi hapa asubuhi, usiku wote, depuis minuit masasi bato kuingia Uvira badui. Juu ya nini? Kumbe ile matentatives yote ba FARDC walikuwa wanafanya kule ni kutaka kuingiza wa M23 masignal yao iko wanafanyiana. Tunasema hivi, na kule kumilima kwote wazalendo wote, wazalendo viva! Sisi hatuwezi kushindwa vita, hii ni nchi yetu, hatuwezi kushindwa vita. Wale wenye kutaka kuwa waesclave au waesclave, tunasema wazalendo wote wa Maniema, wa Buyu kule Misisi, mupande Uvira, mkuye na mamoto, mukamate vitu vyote benye mnaweza kujidéplacer nao, benye biko kule yulu kumilima, mukama mushuke basalama bila mushuke sana kule kusaidia ngoma nzito, mwende na maimbwa kufuata bale ile maimbwa de chasse, mwende nayo na mabulozi na maradi na nini vyote. Msikia radi ilifanya kazi kule wakati mlikuwa Nyangezi. Kwa hivi sasa mwende na maradi, mwende na bulozi wote mushuke nayo na maimbwa de chasse ya kuifuata manyama mpori, tuwe nayo yote mobilisé kutafuta adui katika pori yetu. Vyote tuutiliser vitu vyote na mikuki na mipanga na maflèches vyote tuwe navyo. Gouvernement yetu haitusaidie kitu, misisi tunataka kudéfendre budongo bwetu, hatutaki kuwa baesclave ku bulongo bwetu. Ule mwenye kuja anataka kutuua si wote akamate budongo, na sisi tunakatala, tunasema mobilisation générale s'il vous plaît. Munaona déjà kama wapoliticiens wetu wote hawako na sie, wako wenye kulala usingizi, wanasema tu mpaka Kinshasa iseme, mpaka Kinshasa iseme. Wao ndio wako nakuwa kutuikalisha na ba FARDC. Oh, muheshimie FARDC, muheshimie FARDC. Ni mtu aisha kuzikana tayari, iko mtu wa Banyarwanda ndio mwenye iko na facilité na batu kuingia déjà. Yeye ndio alitutosha Nyangezi. Nyangezi yo ile banapita tu, anajichanga nao, nje iko nao déjà nakia na baongoza manjia. Ndugu zangu, hapa sasa tukamate décision, décision, décision. Uvira yote, mzalendo yote chamuka, ingia kule kukaa basoda, kamata mamunitions yote mwenye katala, weka risasi, weka risasi. Hapa ni kudevenir fou. Pour changer la situation, il faut kudevenir fou. Tunaomba wale wenyewe wanabaki kule kuplaine, mshuke Uvira kudéfendre Uvira, kusaga ile rébellion yote. Wenyewe kule kumilima wote mjikusanye kusaga kwanza kule yulu, kushuka wale wote wenyewe wanaisha kuavancer kushuka, mwatie katikati.
Hapa sasa mpaka tusikie wanaisha, wanaisha, wanaisha. Watu wa Nord Kivu wote, bazalendo ya Nord Kivu, tunawaambia kama il faut devenir fou maintenant. Bazalendo wote wa Nord Kivu, il faut devenir fou, kupiga bale ba FARDC bote, kubanyang'anya mabunduki na mastoki mamunitions yote ya kukombola mwingine wetu. Sisi tunakataa, tunajua kama walishauzikana kule kwa watu wengine, tunapasha kubakia ba maître ya bulongo bwetu. Hatupendi kuba esclave ku mwingine yetu. Hakuna vitu biko impossible kwa batu biko déterminé. Le Cuba a résisté face aux États-Unis en 1962. Mube de cochon banani balikuyaka bakapigwa sana, ba Américains bakapigwa sana na bakakoma. Et ce fut la dernière guerre ya Américains contre Fidel Castro. Tunasema hivi, Burkina Faso iko pays très pauvre, leo inafukuza ba Français na mabases yabo yote. Mali, Niger, mapays moya très pauvre, mais banafukuza mabases américaine, banafukuza mabases ya française kule kwabo, banabafukuza, banasema mwende, hatutaki. Bako déterminé, balikuwa déterminé na hivi kila mtu kona baenvier déjà leur pays. Burkina Faso, kama naenda leo utashangaa na performance yenye iko kule leo hii. Kama naingia Burkina Faso utashangaa na mabarabara yenye wanafanya, yenye ba Français bakuweza kufanya depuis, barabara zile zinatengenezewa kule. Sisi tutabaki ba maître ya budongo wetu na tuko na akili ya kutumika ya kufanya vitu vya ajabu mwa hii région yetu Nord Sud Kivu. Donc hatuwezi kuwa wapumbafu kama vile Wanyarwanda walikimbia wanaacha kwabo, baenda na mabunduki na mafranga, sio watakuwa warishi, kisha nyuma wanaanza kuregretter kuteswa à travers le monde. Leo biko mapori yetu biko nangaisho na wengine benye balienda, tunaenda mabulaya biko banafungwa, ils sont arrêtés, ils sont en train d'être exécutés, et bengine biko nafungwa maprison à vie, batafia mule. Sisi hatuwezi kufanya hiyo makosa tena hata kidogo. Nous devons agir maintenant, nous devons agir maintenant, nous devons agir maintenant, nous devons agir maintenant. Tunaomba mobilisation ya batu ya Maniema yote, ba la jeunesse, jeunesse sud kivusienne, jeunesse ya Maniema, jeunesse katangaise yote kuwa kumstari wa mbele, ba jeunesse ya Kalemie mujienrôler mwende kudéfendre mwingine, puisque wanangoya kukamata Uvira, wakamata Uvira ni directement Kalemie, Fizi, Kalemie yote naingia. Donc tunalomba jeunesse yetu yote kuingia katika opération hapa sasa, kunywa maji ya nchi, kunywa bui ya nchi na kukamata mpanga, kukamata bunduki, kukamata mkuki, kukamata kumobiliser maimba na mabulozi yote ye iko, twende kushaya bataille, tusikie kama wale wote waliingia milima yetu, wale wote walikuja kutoka kushuka wasoke Uvira wanaisha. Wale Warundi wote wenye kukataa hivi, huyu président wa Burundi amedanganyika na yeye ni Bantu, akili yake iko chini sana, hapendi kufanya vitu tunamwambia, anafuata maakili ya batu ya Kinshasa kwa lwaki. Yeye ndio anatafuta, hayui kama yeye ndio anatafuta, yeye ndio anamtafuta sana sana. Sasa hivi ataperdre pouvoir. Tumwambia tupatie vitu vyote, vifaa na nini vyote, lakini akili yake na iko chini sana. Alors kwa juu ya ile sisi tupigane sisi wenyewe, tunaomba militaire Burundi wote mwenye iko kwetu baende, batuache sisi wenyewe tufanye kazi, watuache sisi wenyewe tufanye kazi. Tuko na nguvu na uwezo ya kufanya kazi na kuiréussir, na hakuna hata siku moya mtusi aliweza kutuweza katika vita, hakuna hata siku moja. Na tunaomba Barundi bote kwa hapa sasa batoke barudie kwao, baende kuchunga vita kule kwao. Tunayo batabapiga sasa hivi, batabapiga sasa hivi kama sisi hatuwasaidii. Tuliwasaidiaga depuis zamani. Kama FDLR nani ni juu bagarçons ya Uvira balikuwa bazalendo, balikuwa ba mai mai, ndio aenda kubasaidia kule, ndio maana baliwezaka ile vita. Bagarçons mingi we balikuwa kule, ndio balibasaidiaka. Bila siye kama habakuweza ile vita FDLR, sisi ndio tuliwasaidiaka. Alors hivi wao hawapendi kutusaidia huku leo, sisi batoke, sisi tufanye vita sisi wenyewe. S'il vous plaît, naomba kwa maire de la ville, kwa viongozi yote civil venye iko pale, mujitie pamoja na wazalendo, msijitie pamoja na FARDC. Mkajitia pamoja na FARDC, mko na ngoya madisi ya kisha mtakimbia sasa hivi. Na najua hivi masasi iko mle milima, mko natafuta njia ya kukimbia. Najua wengine déjà mafamille basha dégager, bashatia Burundi.
Sasa sijui kama mnapenda hiyo maisha ubio mnapenda maisha ya wazalendo, muishi na wazalendo wasécuriser mgini yenu. Bana Mungu unasema kila wakati Mungu anadharau wazalendo, mnadharau wazalendo. Sasa hapa mtafanya nini? Masasi hiyo ile nalala mmilima na mpaka saa asubuhi ingali kiamu. Kama wazalendo habadefend, FARDC haitaweza kudefend attaque tu. FARDC ni kukaribisha rebellion. Rebellion haitamireserve, watamibua bio mifunge, wataanza mpiga fimbo pale mbele ya watu. Itakuwa ridicule. Itakuwa ridicule. Hakuna mwenye tabareserve pale hata siku moja. Wala mwe bampindule tena ba maire de la ville, bapindule mpinduke tena ba gouverneur pale, hakuna. Batamiua. Objectif ni kumiua. Donc mweye munapasha kujialigner kwa wazalendo na mwambie basoda kama wapeni kuleta vifaa kwa basoda, kwa wazalendo wapigane vita, muwafukuze pale. Mwambie bazalendo batake ile base ya basoda yenye iko pale kukamata vile vitu kwa nguvu. Na soda mwenye apeni kupigana adepose bunduki apatie wazalendo wapigane FARDC. Wajuu sisi hatuna wakati tena ya kungoja, le moment est grave. Moment iko grave. Tunaomba wazalendo wote kumiminika katika pori yetu, mkuje na maimbwa ile ya chasse ya kuwinda pori yote, tukamate kila soda wa M23 AFC kwenye iko, tuwabambe. Tuwabambe na mikono, tuwabambe mabunduki, tuwabambe kubitu vyote. S'il vous plaît, c'est ça décision ya hapa sasa ni hiyo, hakuna kitu kingine cha kufanya pour le moment. Ushinda tu tunaanalyser oh ma cessez-le-feu, oh mabitu, hakuna tena. Hapa ni kudevenir fou pour réussir les opérations. Tunaomba kwa wazalendo wote wa maishi wafoka mike mujiorganiser déjà kufanya mobilisation générale, bajene bote murejoindre bako essence murejoindre déjà wazalendo, muvae kabisa, kunywe maji, mukunywe bui na mwingie katika maopération. Hatuna kitu cha kungoja tena, mwingine kisha kuharibika na batu wanataka kutudominer, wanataka kutu aswara sa vile fanya Rwanda. Mnaona jinsi walifukuza Wanyarwanda Batutu Bahutu kule, walikimbia bo peke tu ya kukosa akili, na leo biko wanahangaika. Na nyinyi mtaona sema ni vizuri, ni vizuri, lakini mtakuya kuhangaika nyinyi. Alors usitafute kuhangaika na uko na akili iko inaona wazi. Lazima tupambane hadi mwisho. Hawezi kutushinda. Wakati watu yuko déterminé, hawezi kutushinda hata kidogo. Tuko na ushindi sisi, tuko na ushindi na victoire tuko nayo. Najua tuko na ushindi na tuko na, najua nguvu zetu, najua hali yetu ya kupigana, naijua bien, najua na détermination tuko nayo, hatuwezi kushindwa vita. Sisi tutashinda. Asante kwa leo. Muzalendo viva, wazalendo viva, la RDC notre patrie, nous vaincrons.
Naam, hiyo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutana ni saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi.